Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ahlu tuqa wal wafa, amma ba'd. Ndugu katika iman, katika makarim al akhlaq, katika tabia zilizokuwa nzuri ambazo tunatakiwa tujipambe nazo ni kuhurumiana lakini na kuheshimiana. Haya yote ameyaeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake aliposema, laisa minna man lam yarham saghirana wala yuwaqiru kabirana, yani hatokuwa katika sisi, yani huyo hatokuwa na sifa ya iman, hatofikia daraja ya uchamungu, hatokuwa na sifa ya mu'min kama ikiwa hutokuwa na huruma na watoto wadogo, hutokuwa na heshima kwa watu wazima. Mara moja As-Sayyid Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh aliulizwa, ni kitu gani ambacho kimekupelekea wewe kufunguka kielimu, kufunguka kiuchamungu, pamoja na kupendwa na watu? Akasema bithalathati ashyain, kwa mambo matatu. Jambo la kwanza alisema al-ikhlas, kwamba jambo lake lolote analolifanya hulifanya kwa ajili ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na kutaraji malipo kutoka kwake yeye Jalla waala, na kutafuta ridhaa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hafanyi jambo kwa ajili ya wanadamu, anafanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili akasema khidmatun nas, yani kuwatumikia watu katika mambo ambayo yanamnyanyua mja kupita kiasi, ni kuamua kujitoa kwa ajili ya kutumikia watu, iwe ni watu wazima, iwe ni watoto, au iwe ni dhulhaja, ni watu ambao wana haja. Lakini jambo la tatu akasema kwamba ihtiramu al-akabir, yani kuwaheshimu wale ambao wamemzidi yeye kwa umri, hata kama atakuwa amewazidi kielimu, lakini ule umri wao tu kuwa ni wakubwa au kuwa wamempita yeye kiumri, basi watu hawa walikuwa wana nafasi kubwa sana mbele yake, na alikuwa yuwaqiruhum, akiwaheshimu, akiwapa nafasi, akiweka katika manzila zao. Sisi leo katika jamii yetu hajulikani nani mdogo, hajulikani nani mkubwa. Mdogo anataka achukue nafasi ya mtu mzima, na mtu mzima anamuonea donge, anamuonea chuki, hamhurumii mtoto. Kwa hiyo utaona kwamba mambo inqalabatil mawazin, hali zimebadilika kabisa. Ndio maana ikawa zimeondoka neema katika jamii yetu, zile heshima zimepungua, watu wanashindwa kufahamu kwamba huyu leo mtu mzima niwe katika manzila kadhaa, na huyu leo mtoto niwe katika nafasi yake kadhaa. Kwa sababu gani? Tumekuwa tunatanafass na tanafas, tumekuwa tuna ushindani ambao uliokuwa hauna sababu katika jamii, bali kama ingelikuwa tunafata na kuishikilia na kushikamana na miongozo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya maafa ya watu kukatana, kugombana, kuhasimiana wala isingekuwepo. Lau kama ingelikuwa mkubwa anamuonea huruma mdogo na akawa yatalatafu alaihi, anamuonea huruma na kuona kwamba huyu lau kama mimi sikumbeba na kumnyanyua hawezi kufika pale, basi wallahi tungekuwa tumefika mbali sana. Na yule mdogo akaona kwamba huyu ni mtu mzima, amenizidi kwa umri, ameona mengi, ana hikma, ana busara, mimi nijishushe niweze kujifunza kupita kwake yeye, basi wallahi tungekuwa tuko mbali sana. Lakini leo mambo yamebadilika, kila mmoja anataka kuchukua nafasi ya mwenzake, na ndio maana imekuwa tumekosa baraka, tumekosa kheri, tumekosa neema kwa sababu ya mambo kama haya. Nasallallahu ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.